Akaona kuna giza duniani, akaamua kumtoa mwanae wa pekee, kipenzi wake anayejisifia, akaamua kumtoa sadaka ili giza hili liweze kuondoka, alafu nuru duniani iweze kufanyaje? Kurudi. Naposema nuru namaanisha mamlaka ya nani? Ya Mungu. Mamlaka ya Mungu. Haleluya! Kwa hivyo Mungu aliamua kufanya jambo kubwa duniani la kumtoa mwanae wa pekee, mtu wa pekee katika watu waliowaumba hapa duniani, akiwa mtu 100%, akaamua afanywe laana, atundikwe katika msalaba, asulubiwe, damu yake imwagike msalabani, ateswe, atukanwe, alaaniwe, ili wewe unayekuja baada yake, kwa kumkiri tu huyu mtu, kwa kumuingiza ndani yako huyu mtu, wewe umerudi katika mamlaka ya Mungu. Haleluya! Huyu mtoto pekee, huyu mtu wa pekee, huyu mwana wa Mungu wa pekee. Haleluya! Wewe kazi yako ni moja tu, kumkiri tu. Haleluya! Huna kazi nyingine, ni kumkiri kwa dhati na kuappreciate kazi aliyoifanya msalabani. Haleluya! Kuappreciate kwa Kiswahili ni kukubali, kuthamini ile mateso yake aliyoyapata pale msalabani, kwa kuyakubali, kuyaelewa na kuyathamini na kuyalilia na kusikia uchungu kama angekuwa ni wewe. Kwa hiyo kufanya tu hivyo, you are saved. Unaenda kuishi milele na milele. Amina. You will never experience mauti. Hutakufa tena. Haleluya. Hutawaza kufa tena kama utamkiri leo huyu. Hutawaza tena umaskini kama leo utamuelewa huyu. Hutawaza giza la aina yoyote, chuki tena kwako katika familia, kazini, ugomvi wote, kwa kumkiri huyu utakuwa umemalizika. Ugomvi wa Ukawa na CCM wote wakimuelewa huyu umekwisha. Ugomvi wa Ukawa na CCM hauwezi kumalizwa kwa kubadilisha katiba. Ugomvi wa Palestina na Israel hauwezi kubadilishwa na Umoja wa Mataifa. Hauwezi. Ugomvi wa Waislamu na Wakristo Afrika ya Kati hauwezi kumalizwa na AU, haiwezi. Ugomvi ulioko Kongo, ugomvi ulioko Rwanda, ugomvi ulioko Burundi, ugomvi wa wafugaji pamoja na wakulima hautaondoka kwa katiba. Ugomvi wowote, chuki yoyote duniani itaondoka pale tu wanadamu tutakapothamini kazi ya mtu anaitwa Masihi Isa bin Maryam aliyoifanya msalabani. That is the only solution of the world. Hiyo ndiyo suluhu ya migogoro kuanzia katika family level mpaka international level. Haleluya. Takbir. Ndiyo maana.